Hakuna tunayemwogopa. Tumuogope Simba kwa lipi kaka yangu? Tumuogope Simba na nini? Cha ajabu sana ambacho anaweza akasema anacho na JKT Tanzania. Sasa tuogope? Sisi ni wapiganaji, sisi tuko vizuri na Simba wenyewe anajua, na pengine unachokizungumza hicho ndicho tunacho wao. Tumewaandalia ambulance mbili za ziada nje ya ile ambulance ambayo ipo kikanuni, zipo mbili za ziada za kuwawaisha mahala ambapo watapata ahueni.
Masau Bwire, ni dakika za lala salama kwa kuelekea kwenye ubingwa. Yanga wanataka ubingwa, Simba wanataka ubingwa. Huoni kama kuna kitu ambacho katikati hapo kinaweza katokea? Kama ambavyo nimesema, kwa upande wa timu ya JKT Tanzania ina wachezaji wengi ambao walitokea Simba, watu wanaifikiri pengine wanaweza kawasaidia timu yao ya zamani.
Wewe unataka kunilazimisha kusema ambayo hayako kwangu, na wala wapo ambao kwa sasa wakisikia tunazungumza maneno haya wanabeza, wanadharau, wanasema maneno tu hayo ya Masau Bwire, hamna lolote. Sasa subiri dakika 90 zitakapokuwa zimehitimika. Unachezwa kwa mazingatio ya sheria 17 za soka na zinakwenda kusimamiwa vilivyo na wale ambao wamesomea kuzitafsiri, na hatuna jingine la kusema kwamba tunakwenda nalo.
Tunaungana na Masau Bwire, afisa habari wa JKT Tanzania, ili tuweze kufahamu kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba tarehe 5. Maandalizi yakoje? Ataenda kutuambia hapa. Masau Bwire, kama unanipata vizuri, habari ya muda huu?
Tunamshukuru Mungu, sisi hatujambo, ni wazima, tuko tayari, tuko sawasawa, tunasubiri muda na masaa yafike ili basi tuoneshe kile ambacho tumelenga kukionesha kwa Watanzania wanaotufuatilia.
Kwani nyie Masau Bwire mmejipanga kuonyesha kitu gani?
Lengo letu sisi ni kupata alama 3 katika mchezo huo, na hizo zitatufikisha katika uhalisia wa ubora wetu, hasa kwa wale ambao pengine mpaka sasa bado hawajaamini kwamba JKT ni miongoni mwa timu bora, kwa sababu tuna kasumba katika nchi yetu kwamba unapokutana na Simba, unapokutana na Yanga, basi wewe ni wa kufungwa tu. Sasa sisi tunalenga kuondoa fikira hizo potofu katika mawazo ya Watanzania wanaowaza hivyo. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa, maandalizi ni ya hali ya juu, tumejipanga, tuko vizuri. Kichapo cha kizalendo tunasema kwa sasa hakibagui wala hakiepukiki. Hatuoni kama Simba watapata jeuri ya kuepuka kichapo hiki.
Hayo yote ambayo unasema Masau Bwire ni kwa sababu unaenda kutumia uwanja wenu wa nyumbani wa Meja Isamuhyo?
Si uwanja wa nyumbani, ni Meja Jenerali, sio Meja. Meja Jenerali Isamuhyo.
Ndio.
Si kwamba sisi tunashinda nyumbani. Unajua, ukiweza utapata matokeo chanya nyumbani, utapata matokeo chanya ugenini. Unyumbani wako hauwezi ukakupa ushindi kama uwezo wako ni kiduchu. Sasa sisi tunayozungumza hivi kwa sababu tuna timu bora, tuko bora, tunakwenda kushinda kwa sababu ya ubora wetu, tunakwenda kutembeza kichapo cha kizalendo kwa sababu ya uwezo wetu katika kucheza mpira na si vinginevyo. Najua wapo ambao kwa sasa wakisikia tunazungumza maneno haya wanabeza, wanadharau, wanasema maneno tu hayo ya Masau Bwire, hamna lolote. Sasa subiri dakika 90 zitakapokuwa zimehitimika, hapo ndo watayatambua, ndo watayawaza na kuyatafakari haya ninayoyasema kwa sasa, kwamba lengo letu sisi, na tuko serious wala hatutanii, lengo letu sisi ni kupata alama 3 katika mchezo huo. Benchi la ufundi linaloongozwa na mwalimu Ahmed Ali, Mtanzania huyu kijana mahili mwenye uwezo mkubwa wa kufundisha soka, wamekamilisha kila kitu na vijana sasa wanasubiri tu kuonesha nini walikifanya na nini wanatakiwa wakifanye uwanjani.
Na mnaenda kukutana na timu ambayo iko katika mashindano makubwa na imefikia hatua ya fainali. Na imetoka kucheza mchezo mgumu ambao ulionekana katika uwanja wa KMC. Pengine amuogopi kukutana na Simba hii ambayo inaonekana kama inahitaji ubingwa, lakini ubingwa pia wa mashindano ya CAF Confederation Cup na pamoja na ubingwa wa ndani. Amuogopi?
Hata maandiko matakatifu yanasema msiogope. Sasa ukiona watu wanaogopa watu, ujue hao wana changamoto, na Mungu watu wa aina hiyo hawakubali katika ufalme wake. Waoga wote hawatauona ufalme wa Mungu. Sasa sisi kwa sababu tunalijua hilo na ufalme wa Mungu tunauhitaji, hakuna tunayemuogopa. Tumuogope Simba kwa lipi, kaka yangu? Tumuogope Simba na nini? Cha ajabu sana ambacho anaweza akasema anacho na JKT Tanzania. Sasa tuogope? Sisi ni wapiganaji, sisi tuko vizuri na Simba wenyewe anajua, na pengine unachokizungumza hicho ndicho tunacho wao wanapokwenda kukutana na JKT Tanzania. Kwa hiyo
Mchezo uliopita Masau Bwire mlipasuka, mchezo uliopita.
kwa wale wanaofuatilia, wala sikatai, tulipoteza, tulifungwa goli 1-0, goli la penati kwa wale ambao hawakumbuki vizuri, na goli lenyewe lilifungwa dakika za mwishoni, dakika za 90 plus. Sasa kwa sababu nikakwambia Simba wenyewe wanajua kwamba wanakwenda kukutana na timu ya aina gani. Haya mnayoyasema ninyi, nina imani kwa wao hawanayo haya, kwa sababu wanajua wanakwenda kukabiliana na timu ngumu, wanakwenda kukutana na timu yenye uwezo, wanakwenda kucheza na timu ambayo haihitaji hamasa ya kutoka huko sijui wapi, mara sijui hiki, sijui utapata hiki, sijui iwe hivi. Haihitaji, yenyewe ilishahamasika siku zote. Na nikupe tu taarifa, hamasa wanayoipata vijana wetu ni kubwa sana, ni kubwa kutoka kwa viongozi wetu wa ngazi za juu wakiongozwa na waziri wa ulinzi Mheshimiwa Stergomena Dr. huyu Taki, yuko mstari wa mbele sana kufuatilia na anauliza mara kwa mara maandalizi ya vijana wakoje na vijana wako vipi. Lengo lake ni kuhakikisha wanapata matokeo chanya. Sanjali na mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda, ni mtu wa mpira huyu, ni mtu anayezijua timu zake zikoje, ni mtu anayeziombea mema na anahamasisha vijana kweli kweli kuhakikisha wanapata matokeo chanya. Mwenye timu mwenyewe sasa, nikimaanisha mkuu wa jeshi la taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele, kama hatakuwa na kikwazo cha aina nyingine, majukumu mengine yakaingilia, tunamtarajia uwepo wake katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo akishuhudia mtanange huu sanjali na mkuu wa utawala wa jeshi la kujenga taifa ambaye huyu sisi tunamuita ndiye mshabiki namba 1 wa timu hizi za JKT, Brigedia Jenerali Hassani Mabena. Sasa ukitazama hiyo crew, huo uongozi ulivyo mzito mzito huo, wanatoa hamasa kwa vijana wenye uwezo na ubora wa kucheza mpira. Unadhani wataogopa nani? Wataogopa nini? Watafundishwa na nini kupata alama tatu dhidi ya Simba Sports Club? Wale ambao wanapenda kuja na matokeo wanatoka huko wanasema leo sisi tunakwenda, tumewaandalia ambulance mbili za ziada nje ya ile ambulance ambayo ipo kikanuni, zipo mbili za ziada za kuwawaisha mahala ambapo watapata ahueni.
Manake mashabiki wa Simba pamoja na wapenzi wao
Wewe wasema brother,
mmewaandalia ambulance.
za ziada mbili. Pale watakapokuwa wanazidiwa, basi wawaishwe mahala ambapo patawaweka salama na kurejea katika hali ya kawaida.
Pengine ndio katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hapo Yanga walicheza na wakatoka na ugumu kabisa hapo kwa sare ya bila kufungana. Pengine ndicho ambacho mnajivunia kwamba hata Simba nao wataona watatoka pakavu.
Wale ni Yanga na hawa ni Simba. Game plan Zinatofautiana kutokana na timu unayokutana nayo. Mwalimu wetu makini mahili Ahmed Ali ni mtaalamu sana wa kusoma mchezo wa mpinzani na kutengeneza mikakati na njia ya namna ya kuwini mchezo huo. Kwa hiyo yale yalikuwa ya Yanga, walipata sare. Haya ni ya Simba, tunahitaji ushindi, na hilo ndilo ambalo tunakwenda nalo kwa sasa.
Yote katika yote sasa, pengine umezungumzia hamasa ya viongozi hapo, umezungumzia mipango na mambo mengine kama hayo. Wachezaji wao ukizungumza nao, najua ni marafiki zako sana, wanazungumza kwa hali gani? Kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao walitoka ndani ya Simba.
Wachezaji morali ni wanahitaji heshima na kuheshimika. Wanahitaji kuonesha kwamba wanao uwezo wa kucheza mashindano ya CAF. Wanahitaji kuonesha kwamba wao ni bora katika kusakata kandanda. Sasa watatambulikaje kwamba wao ni bora? Ni pale watakapokuwa wamenyakua alama tatu katika mchezo huo na kuthibitisha ubora huo. Kikubwa mimi ni waalike tu wapenzi, wadau na mashabiki wetu popote walipo, waje Meja Jenerali Isamuhyo siku ya Jumatatu washuhudie mtanange huu na tusaidiane, tushirikiane katika kuishangilia timu yetu na hatimaye kufurahi pamoja dakika 90 zitakapokuwa zimetupatia ushindi. Kiingilio chetu ni rafiki sana, shilingi 10,000 VIP, shilingi 5,000 mzunguko. Tiketi zitaanza kuuzwa kesho Jumapili katika maeneo ambayo tutayatangaza hapo baadaye na maeneo yale yaliyozoeleka ya siku zote. Kwa hiyo ni wasii tu ni waombe Watanzania wapenzi, wadau na mashabiki wetu waje kwa wingi Meja Jenerali Isamuhyo washuhudie nini JKT Tanzania wanakwenda kukifanya. Hakika aminini, kichapo cha kizalendo kwa sasa hakibagui na hakiepukiki. Hatuoni ni wapi Simba atakikwepa kichapo hiki. Anakwenda kuchapwa kizalendo na wazalendo JKT Tanzania.
Masau Bwire, lakini umeona katika michezo iliyopita, umeona Simba kile ambacho wameenda kukifanya. Mashujaa ni kama nyie tu. Masau Bwire, hebu tuambie, uogopi kwa upande wa Simba kile ambacho kimetokea na mambo ambayo pia yamezungumzwa, mmejiandaa vipi kukabiliana nayo?
Sisi tunakwenda uwanjani kucheza mpira, hatuna jingine la nje ambalo tunakwenda nalo. Tunakwenda uwanjani tukiwa tumejizatiti katika uwezo na ubora wa kucheza mpira, tukiamini kwamba mpira ule unachezwa kwa mazingatio ya sheria 17 za soka na zinakwenda kusimamiwa vilivyo na wale ambao wamesomea kuzitafsiri, na hatuna jingine la kusema kwamba tunakwenda nalo. Tuna ubora wetu na katika usimamizi mzuri 17 za soka kwa wale wali mchezo huu tunakwenda kupata.
Hamuogopi marefari pengine wataenda kufanya tofauti kama ambavyo imetokea katika mazingira tofauti ambapo kuna wakimaliza mchezo wanaondoka na lawama zao? Hamjajiandaa kubeba kuwatwisha lawama?
Hizo lawama ni za kwako. Sisi hatuna lawama za aina yoyote katika kitu ambacho hakijatokea. Sisi kama nilivyosema, tunakwenda kucheza mpira na tunaamini kwamba sheria 17 za soka zinakwenda kusimamiwa na watu waliosomea kuzitafsiri.
Ndio.
Kwa hiyo hatutakuwa na shida katika hilo, kwa sababu ni watu wameaminika, ni watu wana weledi, ni watu wamesoma na wamesomea kutafsiri hizo sheria. Hatuna mashaka, hatuna hofu na kazi wanayokwenda kuifanya, ambayo dakika 90 kwenda kutupa ushindi JKT Tanzania.
Kwa kumalizia, Masau Bwire, ni dakika za lala salama kwa kuelekea kwenye ubingwa. Yanga wanataka ubingwa, Simba wanataka ubingwa. Huoni kama kuna kitu ambacho katikati hapo kinaweza katokea kama ambavyo nimesema, kwa upande wa timu ya JKT Tanzania ina wachezaji wengi ambao walitokea Simba, watu wanaifikiri pengine wanaweza kawasaidia timu yao ya zamani.
Wewe unataka kunilazimisha kusema ambayo hayako kwangu, na wala sitaingia mtego huo. Mtego huo sitauingia. Mimi ninachoamini, vijana wetu tumewaandaa vizuri.